Tunakula baga. We waki. We waki. Tunakula bata, tunakula pizza, tunakula baga. We waki. We waki.
Mawaki twa wakili, hawa mawaki wana nyodo so kitoto. Hawa mawaki twa wakili, hawa mawaki wana nyodo so kitoto. Ni mzozo, changamoto, ni msoto, yani ni moto kokoto. Mistaki chawa nataka dawa, nivute nijisi niko kaya. Mistaki chawa nataka dawa, nivute nijisi niko kaya. Mistaki chawa nataka dawa, nivute nijisi niko kaya. Mistaki chawa.
Asante bro, kwanza cha kwanza heshima yako brother Mkufya.
Yeah, man.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, leo ni siku nyingine tena na nimerudi tena kama nilivyoahidi mafansi wangu, mashabiki zangu. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu brother Mkufya. Kwa hiyo already now nimerudi na kitu kingine tena na ni kitu kizuri kwa mafansi wangu ambao mlinimisi sana, nadhani mlipata Eliboru na Eliboru imezaa kitu kingine tena. Kwa hiyo sikukaa bure, yani niliendelea kuwa studio na kufanya kazi mimi na mdogo wangu Sungubwai.
Yeah.
Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Savvy FM, kwa sababu Savvy FM ni watu ambao wamenifungulia midunia kama hapo awali nilipoongelea.
Yeah.
Savvy FM mmenikuza, mmenifungulia dunia. Kwa hiyo Mungu awabariki na waendelee kuwabariki. Na right now Abisola Boy nimerudi tena Savvy FM, sababu Savvy FM ni nyumbani.
Okay.
Na nyumbani kumenoga. Na mnagusa kule kule kunako.
Au sio?
Kwa hiyo Savvy FM, Mungu awabariki sana. Na we msikilizaji ambao umefungulia sauti ndogo, msanue na mwenzako, ongeze sauti kwa sababu Abisola Boy baba moto kokoto kibanya, nipo ndani ya nyumba.
Tueleze kidogo feedback ya ngoma yako ya Ruboro. Since umeachia mpaka hivi sasa. Feedback hiyo unaionaje?
Yani mpaka sasa hivi brother Mkufya, nimshukuru Mwenyezi Mungu mimi Abisola Boy, nisiongee unafiki, hata mwenyewe sasa hivi ukiingia hapo YouTube utaona maajabu ya Mungu. Unaambiwa kuna maajabu ya Musa ila kuna maajabu ya Mungu. Sasa ni maajabu ya Abisola Boy. Kipindi chote hicho brother Mkufya alivyokaa kimya, nimerudi na kitu kizuri na Savvy FM mlifungua moyo wenu kunisupport mimi mdogo wenu. Kwa hiyo mimi sina la kuongea sana, kwamba cha kuongea sana labda watu wasikilize mzigo ambao nimekuja nao, wafananishe na Elibori na kuaje. Huyu kijana amekuaje? Ni wa moto au amekuwa kokoto? Basi tunasema tuko ndani ya Savvy FM na hichi kitu ambacho kinaenda kutambulishwa sasa hivi ni moto kokoto kibanya, kwa sababu ninao raha, kwa sababu Mungu amenifungulia dunia. Huko nilipotoka na hiyo mvua nimekuja nao hapa Savvy FM, kwamba ni Mungu mwenyewe amenipiga mvua, kwa sababu kuna watu ambao nimekutana nao wamenishika mkono, wamenitia nuksi, lakini Mungu amenipiga maji, nimekuwa mpya na niko ndani ya Savvy FM. Kwa hiyo Yaani ni baraka brother, kwa sababu Savvy FM nyewe mmebarikiwa.
Mvua ni baraka.
Sasa nitakujaje na nuksi redioni brother? Kwa hiyo lazima nije musafi, niwe nimebarikiwa, nimetakaswa.
Lazima utakate kwanza hapo ndio uje.
Lazima nitakaswe na mvua kwanza ili nisilete nuksi ndani ya media. Kwa hiyo nimekuja msafi na kitu mnachoenda kukisikiliza ni kisafi.
Okay. Noma sana. Tumeona back to back.
Yeah brother.
Haujakaa tokea umeachia ngoma ya Ruboro, haujakaa muda mrefu.
Ndio bro.
Umeachia ngoma nyingine.
Ndio brother Mkufya.
Umekuwa na back to back, ndio tumeanza kufanya hivyo. Kwa sababu tulikuwa bench muda mrefu sana.
Ndio bro. Ndio bro.
Au umekuwaje?
Yaani back to back kwamba ninachokiongea sitaki kudanganya. Kwamba nilikuahidi brother kwamba baada ya Libori itakuja kitu, na pia kuna watu walionisikiliza. Kwa hiyo wale watu walionisikiliza wajue kwamba ndio hii hapa imekuja, sababu ni surprise. Hamna mtu alijua kwamba leo mimi nitaingia media.
Okay.
Kwa hiyo wewe msikilizaji wangu ambao unasikiliza Savvy FM right now, ongeza sauti bwana. Lijibona libwaku, niko ndani ya nyumba, niko na brother yangu Mkufya.
Okay. Ngoma inaitwaje ambayo tunakwenda kuisikiliza?
Kazi inaitwa Washa.
Washa.
Tumekuja kuwasha na tumewasha kweli, mimi na mdogo wangu Sungu Bwai, huko ndani yuko MD Killer.
Okay.
Ila right now MD Killer kuna dharura amepata, ndio maana hatujaja naye redioni.
Okay.
Kwa hiyo huyu nilokuja naye yenyewe ni kichwa kwa sababu ni member Sungu Bwai.
Okay. Bana, noma sana. Mimi naona tukasikilize kwanza ngoma inayofahamika kwa jina la Washa. Huko ndani kwa Abisola Boy amshirikisha Sungu Boy, lakini pia yuko MD Killer. Then baada ya hapo tukirejea tutapiga story na Abisola.
Barika we moto unagusa kule kule kunako.
Mawaki twa wakili, hawa mawaki wana nyodo so kitoto. Hawa mawaki twa wakili, hawa mawaki wana nyodo so kitoto. Ni mzozo, changamoto, ni msoto, yani ni moto kokoto. Mistaki chawa nataka dawa, nivute nijisi niko kaya. Mistaki chawa nataka dawa, nivute nijisi niko kaya. Mistaki chawa nataka dawa, nivute nijisi niko kaya. Mistaki chawa nataka dawa, nivute nijisi niko fire.
Awe.
Niko stima, nikiwa usipime mimi ndo balaa. Wakina kuto gang gang man, awama wakisonga baki nipo back down. Taking it serious, taking it serious, taking it serious. Na mawak na waona kuna style wakipita.
Oda, ukinicheki niko serious tena. Abisola Boy kwa mtana wa meza. Nimeshavuta kitu. Nimeshavuta kitu na wawasha, na wawasha. Mtambo ni moto, Abisola Boy ni wa moto. Nikipita kita ni kiboko. Hawa mwaga mchuzi ni kiboko.
Mistaki chawa nataka dawa, nivute nijisi niko kaya.
Hawe.
Mistaki chawa nataka dawa.
Track hiyo hapo umesikiliza. Yes, noma sana. Ngoma inaitwa Washa.
Washa.
Washa, na kweli imewashwa fresh zaidi. Producer nani ngoma?
Producer ni moto na kazi imefanyikia pale HGA Music.
Okay.
Kazi imefanyikia pale HGA Music chini ya Moto Beat.
Okay.
Brother YG ndo alibariki mkono na kutubariki kama wadogo zake. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu brother Mkufia kwa sababu wewe unanitambua, wewe unanijua.
Okay. Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa hivi nimekuja kibaba. Nimeshakuwa baba kama unavyosikia mdundo huo.
Yeah.
Sijaifanyaga miaka yote hiyo brother Mkufia. Nisongee unafiki mwenyewe unaelewa.
Yeah, I know.
Labda nikuachie wewe tu sasa ndo nijaji mimi.
Kuna tofauti wa Iruboru, yana kwa maana ngoma, lakini na hii ngoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Iruboru ilikuwa ni trap.
Ndio.
Hii ngoma ni club banger.
Ndio.
Kuna kuswitch hapo kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Ndio brother.
Imekuwaje?
Yaani ili watu wajue tofauti wa Bisola Boy kwamba sio kwenye trap tu. Hata kwenye club bang tuko fresh, kwenye hip hop tuko fresh, paka sengeli tuko fresh, na ukiongelea piano tunaenda na upepo.
Wewe tarajie piano.
Yaani piano ipo ambayo nimemwongelea Mama Samia ikiwa na Makonda, nadhani nilikutumia kama nadhani uliona ni kitu poa, lakini watu wasikilizie kwanza hilo la Mama Samia na Makonda.
Yeah. Okay.
Hilo litulie kwanza.
Na.
Tumelituliza. Ikifika 2025 watalisikia.
Okay. Kwa nini umeamua kumshirikisha Sungi?
Ndio bro.
Of course alikuwepo kwenye ngoma ya awali Iruboru, lakini tumeona kwamba kuna mtu mwingine ameongezeka, MD Killer.
Ndio, ndio. Yaani kama nilivyokuambia nilivyotoka hapa Savvy FM kwamba naandaa timu yangu ambayo itaitwa Motokokoto Gang, lakini bado niko kwenye ule upelelezi. Sio paka umpe mtu vyetu vote, lazima umsome tabia yake, discipline yake, adabu yake, kwa sababu unajua mimi mdogo wako nilivyopambana kipindi hiyo, nilivyokuwa nakuja media fulani na sasa hivi niko Savvy FM, kuna vitu fulani vimebadilika kwamba ni kuna ule upeo fulani Mungu amenipa mimi.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu kitu alichonipa mimi, acha nijitolee kwa wale vijana ambao wanajitafuta, sababu kuna ma producer ambao ukienda kufanya nao kazi anamshikilia sana, ni mtu ambao anaanza, ni kwamba ni anamnyonya fulani hivi na hivi, yani anamkosesha ile amani kwa sababu hajui yule kijana anapata labda shilingi ngapi katika aso yake, sababu mziki lazima uwekezwe na kitu fulani. Huyu kijana mimi alishanifuata Sungu Boy na kuniambia brother Bisola Boy, naomba unisupport bro. Kwa hiyo unajua ile kitu Mungu alichokupa kumnyima mtu ni dhambi. Paka hii kitu kuwa noma na ilibora kuwa noma ni ile mimi kufunguka ndani ya moyo wangu. Sijajua labda roho yake labda ananisikilizia mimi, akishakuwa mkubwa anikache. Akishakuwa mkubwa anitukane. Sijaongea mimi.
Yeah.
Wala sijaongelea moyo wangu, nimeongea kwamba kuna vitu kama atakuja kuvifanya achane navyo, kwa sababu mimi brother yake nimemfungulia moyo dogo, na dogo kweli toka nimefanya naye Boru, dogo amekuwa moto, na dogo mimi mpaka kumshika mkono dogo ana respect.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sungwi Boy ananipigia mimi simu, brother umemkaje?
Okay. Mm. Okay. Mm.
Brother vipi? Kwa hiyo vile vitu vinanitengeneza mimi, mbona kuna madogo alikuwa ni respect alafu chali vipi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima tuende na dogo mjini huu. Na kama ulivyomsikia dogo brother, ngoma ya Liboro na hii hapa Washa, kuna tofauti fulani dogo amekuja.
Mm. Mm.
Na kuna dogo wetu ambao anaitwa MD Killer ambao ni dogo langu.
Mm. Okay.
Pia kuna mbishi fulani tu amepata, nimemtuma mahali, ila nadhani sasa hivi anasikiliza Savvy FM yani.
Mm.
Wakati anapiga umbishe anasikiliza redio.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo brother Mkufia, mimi nikushukuru sana kwa sababu naweza nikasema ulinibatiza.
Yeah, man. Mm.
Ulivyonibatiza nikajitafuta.
Mm.
Nilipojitafuta hawakunifungia konyo wale watu ambao wananichukia, ila wakafungua roho.
Ukaji. Mm. Okay.
Kwa sababu nilishafungua roho na Mungu akanifungulia dunia. Kwa hiyo Savvy FM bana, mnagusa kule kule kunako jamani.
Mm. Mm.
Ah, nyinyi ni moto kokoto, utauawa.
Utauawa.
Wani wasipimane na Savvy FM sababu Savvy FM ni sema la kweli ni media kubwa. Tuongee ukweli.
Okay. Mm.
Kuna watu wako sasa hivi kwenye ma-VS wanaenda nyumbani wanasikiliza Savvy.
Mm.
Kuna watu wako vichochoroni, watu wako mgodini, kwa sababu Tanzanite Flavor ni mgodi wenye madini.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani brother wangu
Mm.
nadhani kwa chimbo fulani hivi, unajua unamwongelea nani huyo kaka mkubwa huyo?
Ah, sasa.
Brother mkubwa bwana, respect sana brother wangu. Najijua unajua jina nani, lakini tuachane na hayo.
Mm. Sungwi, ngoma nyingine tena umeshirikiana na Abisola.
Ndio kaka mkubwa.
Yeah, hebu tupe of course behind wakati mnatengeneza ngoma. Moment ilikuwaje na ilikuwa rahisi kiasi gani ama kuna ugumu kiasi gani ku switch, kwa sababu last time mlikuja na trap lakini this time tumeona amekuja na Club Benga.
So kwenye swala la ngoma brother, ngoma waga tuliingia studio, lakini brother alitoa idea na mimi nikapata vibe nikadondoka nayo.
Mm.
Nikaamsha.
Mm.
Kwa kitu ambacho kimefanya mpaka mimi nikaamsha ni brother, maana brother ndo wa kwanza kuingiza vocal.
Mm. Mm.
Ya, kwa mimi nilivyomsikiliza tu na mimi nikadondoka kama hivyo.
Mm.
Ndio bana brother.
Hakukuwa na ugumu awali wakati mnatengeneza ngoma ama?
Hapana, ilikuwa hamna ugumu kwa sababu brother alianza kufanya kazi na mimi nilimsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Kwa kusikiliza mimi kudondoka ikawa tu ni rahisi kwa sababu nishasikia kitu ambacho ashafanya yeye mwanzo, kwa mimi kuendeleza kwangu sio ngumu.
Mm.
Ya, ndo maana nikafanya kitu kama hicho brother.
Okay.
Ndio.
Ili swala ngoja liende kwa Abisola. Mi nili expect kwamba pengine Abisola akishaachia Boru ngoma inayofuata labda ni ya Sungwi, lakini bado tumeona ngoma ni yako. Yeah.
Ndiyo brother, nimependa sana hilo swali lako bro. Kwa nini imekuwa hivyo?
Mm. Mm.
Unajua sikufanya game muda mrefu sana bro, alafu kuna watu wana kiu na mimi.
Mm.
Nikasema nisitulie. Dogo na madini yake.
Okay.
Na ili kwenda kwa sababu mimi naweza nikasema sio kama najisifia, sio kama najigamba, sio kama najikosha kwa watu ambao nasikiliza kwamba mimi tayari nilishaenda, nadhani niliteseka sana kwenye music.
Mm. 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 Mm.
Labda naweza kusema sasa hivi ndo muda wangu wa kwenda duniani, kwa sababu kuja na Get to Know Online TV ndani ya Savvy FM ni kitu kikubwa sana brother, najua.
Mm. Mm. Mm.
Ni kitu kikubwa sana brother. Kwa kuna vitu vimejiongeza, kuna watu pia wako nyuma yangu na nipambania bro.
Mm.
Pia nisimsahau Mwenyezi Mungu brother Mkufia.
Mm.
Ndio maana hata nilipokucheki na huku sita, kwa sababu unajua tunavyoheshimiana mimi na wewe brother.
Mm.
Kwa hiyo yani Mungu akubariki sana, nimepewa moyo wa kitofauti brother. Mimi kuna watu wameshanibania kwenye mambo ya interview, lakini wewe ni presenter kitofauti sana, umefungua moyo wako.
Mm. Mm.
Nisifiche, unajua nisifiche kwamba nilishaomba mama presenter fulani interview akanibania, lakini bro nilipokucheki wewe, Mungu akubariki sana.
Okay.
Nini kuna uchungu fulani ambao ninao bro. Kwa hiyo nisongee sana, nikajikuta nalia ndani ya Savvy FM. Mungu amekupa roho ya kitofauti na ataendelea kukubariki Mkufia, wewe na familia yako, bila kumsahau brother yangu Musa Kinkaya.
Yeah.
Kuna muda nilikuwa nataka nimuongee yule mtu, sasa ndio Musa Kinkaya, kwa sababu unataka umuongelee Musa Kinkaya kwa heshima kubwa.
Mm. Mm.
Tera. Ni noma, utawaua baba Musa Kinkaya.
Na wakali.
Ni kitu kama hivyo brother Mkufia. Kwa hiyo nimshukuru sana Mungu Nadhani pia na hii ngoma wewe ndo unabatiza.
Yeah. Mm.
Ndo unaibatiza hii ngoma, ndo media ya kwanza naanza na wewe.
Mm. Okay. Sawa. Let's talk about label kwa sababu uliniambia kwamba
Ndio bro, ndio.
unaanzisha lebo yako.
Ndio bro.
Mipango ikoje na umefikia wapi ili kutafuta watu sahihi pia?
Safi sana, nimependa sana kuniuliza swali hiyo.
Mm.
Mbona sehemu sasa tayari ushaona?
Mm.
Uliniuliza kwa nini umekuja na Sungwi? Huyo hapo sasa Sungwi Boy.
Yeah.
Yaani sio paka niongee si mambo ya nini, mambo ya nini. Huyo hapa kijana niko naye. Yaani huyo mimi ndo mdogo wangu, ndo rafiki yangu.
Mm. Okay.
Mfiche siri yangu. Nikilokota mkufu size ya shingo yangu, sitampa baba yangu wala rafiki yangu, nitampa mama yangu afichie siri yangu, alafu nitamwambia Sungwi bwana, hii mkufu nimelokota, lakini sitakupa wewe, nampa bi mkubwa tuhifadhie, alafu tukipata machenchi tunagawana, mdogo wangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho, nadhani umenielewa. Hilo ni fumbo, nadhani umenielewa.
Mm.
Ndio, ipo pia.
Inakuja.
Ndio.
Lakini nimepata ladha ya kwanza ya trap, ya pili hip hop na ya tatu ndo hii club benga.
Ndio. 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 Ndio brother. Ndio bro.
Umeona eh?
Ndio.
Umepiga staili tatu.
Ndio brother.
Kuswitch waga inakuwaje? Kusema kwamba okay, this time ngoja nijaribu ama ngoja ni switch sasa niimbe kitu fulani.
Ndio bro. Ndio.
Kwako wewe ni rahisi sana ndio maana una switch ama nini?
Yaani ndio maana nikakwambia Mkufya kwamba niliteseka sana kipindi ambapo nafanya mziki. Kwa sababu pia unachofanya kitu lazima umwangalie na mwenzako anafanya nini, unajua eh?
Mm. Mm.
Ilikuwa ni ngumu sana mimi kuswitch, nadhani unanitambua bro, lakini imani, ndani ya moyo, imani yangu mimi, mbona hata Mandonga napigwa na najisifia.
Mm.
Kwa nini na mimi Abisola Boy nisipambanie kombe langu hili?
Okay.
Kwa hiyo nilikujiamini kufanya kitu kizuri, ikatokea kitu kuswitch.
Mm. Mm.
Mbona humu na mimi naingia? Brother Fidikio amefanya kazi na imeenda na Chino maana.
Mm.
Kwa hiyo Abisola Boy nimepiga kitu.
Mm.
Sidhani kwamba watu wananielewa ninachokiongea.
Mm.
Walisikia trap ini bang, wamelisikia sasa hivi hapa nini kitu, hata ukiwa unapiga zake kale ka kitu fulani hivi unajiachia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hichi kitu ambacho kinakuja pia piano, nadhani Mama Samia au kuna watu wako ambao sasa hivi mama yangu ananisikiliza, kuna kitu chako, zawadi yako, na ndani ya Savvy FM kitasikika.
Mm. Mm. Mm.
Mama yangu kipenzi, Mama Samia, wewe
Mm.
Unagusa kule kule kunako.
umetufungulia dunia bwana. Kitu kama hicho brother Mkufya. Kwa hiyo Savvy FM mbarikiwe sana. Alafu na leo mvua imenyesha.
Yeah.
Kwa nini imenyesha?
Yeah.
We acha tu, nyinyi mmebarikiwa bwana. Alafu isiamini brother, nisifiche hichi kitu kwamba kuna muda fulani uliambia mdogo wangu bwana usije ukachelewa ufike, lakini nashangaa eti wewe muda umefika afu mvua haijanyesha tena, afu nimefika salama sijatafuka na matope nini, alafu Savvy FM nimefika.
Mm. Sikiliza hivi sasa aweze kufahamu, yeah.
Ndio brother Mkufya, ndio. Ndio brother Mkufya, kazi inapatikana pale YouTube, unaandika tu Abisola Boy, Fit Sungu Boy, MD Killer, unapata mzigo.
Mm.
Yaani mizigo yangu yote. Instagram pia pale Abisola Boy Mkali, Facebook Abisola Mkali.
Mm. Mm.
Kwa wale mafansi zangu ambao mnasikiliza sasa hivi Savvy FM, na Savvy FM imebarikiwa, na nyinyi wasikilizaji wetu mmebarikiwa.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo mnishike mkono sana, mniombee kwa Mungu mambo yawe vile vile.
Mm.
Wale wavunja jungu, wavunja nazi, Mungu atawasamehe.
Mm. Mm.
Lakini wale wanaomuamini Mungu, tuendeleeni kuombeana.
Mm. Okay.
Ndio.
Unaambia nini kwa mashabiki zako kwa kumalizia, wale ambao wanakusikiliza, lakini pia ngoma tayari iko ishatoka, iko YouTube?
Yaani mimi cha kuomba mafansi wangu ni kama nilichokuambia brother Mkufya kwamba waendelee kunishika mkono na kunisapoti kama kijana wao Tanzania, ili bendera ifike pale pale ya Tanzania ilipofika kama ilipofikisha wasanii wengine wakubwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninachoomba mniendelee kuniombea, mniendelee kunisupport kwenye mitandao yangu ya kijamii kama hiyo Instagram Abisola Boy Mkali, Facebook Abisola Mkali, YouTube ndo mzigo wa moto moto.
Mm. Mm.
Kama ilivyokuwa moto kokoto kibanya, Savvy FM ilivyokuwa ya moto unavyogusa kule kule kunako, alafu na wewe unaongelea Savvy FM vibaya, utauawa bwana.
Mm. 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 Mm.
Savvy FM unagusa kule kule kunako, na chombo kimesharuka hicho chombo kwa hewa, Savvy FM kwa hewa.
Mm. Yeah.
Alafu mbona kama unapunguza sauti ya redio wewe pembeni? Mwambie jirani yako asipunguze sauti bana, asione wivu. Tuko Savvy FM.
Bana Abisola, mimi nikushukuru sana. Thanks for your time, man.
Ndio, brother.
Nadhani tunasubiri project nyingine ijayo.
Ndio.
Umesema unakuja na mapiano.
Inshallah, inshallah brother, inshallah. Pia nimshukuru Mwenyezi Mungu na wewe pia ubarikiwe.
Yeah.
Uongozi mzima wa Savvy FM barikiwe. Kwa hiyo mimi sina cha kuambia zaidi ya Mungu endelee kuwapa maisha marefu, kwa sababu bado tunafanya vitu vingi bro. Mambo yanabadilika. Labda leo nimekudharau hapa, kesho tujui tunakutana wapi, unajua. Kwa hiyo na wewe msanii ambao unasikiliza Savvy FM sasa hivi, kitu ambacho kitakufanya wewe utoboe ni discipline, nidhamu, kujituma, juhudi yako, alafu usilewe sifa. Wewe pambana na kazi yako, usisikilize maneno ya mtu, kwa sababu ukimsikiliza mtu anakutoa kwenye reli.
Bana, huyo ni Abisola by the way, alikuwa na Sungwi Boy na of course leo ametambulisha ngoma yao mpya inaitwa Washa. Ingia pale YouTube, andika Abisola Boy, utakuwa na time nzuri kabisa ya kuisikiliza kwa umakini, lakini pia utaendelea pia kuisikiliza hapa hapa kwenye Tanzania Flavor kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha kwamba Abisola anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kesho pia ni siku tutakutana hapa kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 10 kamili za jioni. On behalf pia ya DJ Elzron ambaye pia alikuwa kwenye baruti pale, big up sana pia.